Picha hiyo ni moja ya picha maarufu sana duniani. Ni picha ambayo inamwonyesha tai anayesubiri kwa hamu msichana mdogo kutoka Sudan aliyepoteza uzito sana akate roho ili yeye aweze kupata chochote kitu. Na picha hii ilipigwa na Kelvin Carter, mzaliwa wa mwaka 1960 na alipoteza maisha mwaka 1994. Huyu bwana alikuwa ni mpiga picha kutoka Afrika Kusini ambaye baadaye alishinda tuzo za Pulitzer kwa picha hii. Hii picha ilimpatia umaarufu sana, na miezi michache baada ya kuipiga alinyakua tuzo mbalimbali, lakini pia alipata umaarufu mkubwa. Alionekana kwenye magazeti, kwenye television, na unyongovu wake ulianza mara baada ya program ya television ambapo watazamaji waliruhusiwa kupiga simu, na mmoja wa mtu ambaye alikuwa akitazama alipiga simu na alimuuliza swali, kimemkuta nini yule msichana mdogo, hali imekuwaje kwake? Lakini Carter alijibu kwamba sikusubiri kujua, nilikuwa ninawahi ndege kusafiri mara baada ya hapo. Mtu aliyepiga simu alijibu, basi nitakwambia hivi, kulikuwa na tai wawili siku hiyo na tai mmoja alikuwa ameshika kamera. Maneno hayo kutoka kwa mtu asiyejulikana yakawa ni mwangwi mkubwa na uliodumu kwenye akili kwa maisha yake yote yaliyosalia. Bwana Carter yakampelekea kwenye mfadhaiko mkubwa wa akili na hatimaye alifikia hatua ya kujiua. Kevin Carter angekuwa hai leo ikiwa angembeba msichana yule mdogo na kumpeleka kwenye kituo cha chakula cha Umoja wa Mataifa ambacho mtoto huyo alikuwa akijaribu kufika kwa udhaifu mkubwa baada ya kukosa chakula kwa muda mrefu. Hilo lingekuwa jambo kubwa sana kwake kuliko kumwacha na kuwahi ndege yake ambayo ilikuwa ikimsubiri. Lakini pia kuhusiana na kisa cha mpiga picha huyo, kuna filamu ambayo inaitwa The Bang Bang Club ambayo inaelezea ama inagusia umaarufu hadi hatua ya kifo cha mpiga picha huyu maarufu kutoka Afrika ya Kusini aliyefahamika kwa jina la Kevin Carter. E bwana, macho ya dunia yanaangalia ubaya wa Afrika tu, hatuangalii mambo mengine.